Wengi wamekuwa wakihangaika kurudisha bikra. Leo nafundisha namna ya kurudisha bikra. Ndugu zangu, katika kurudisha bikra wengi wanapata madhara sana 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 sana. Sasa leo nielezee madawa ambayo wanatumia watu wanapata madhara na nielezee dawa ambayo haina madhara. Dawa ambayo wanapata watu ina madhara ni dawa ya shabu. Wengi wanarudisha kwa kutumia shabu au ugoro. Vina madhara na vina kansa. Kumbuka shabu ni kiungo na ukitumia kinabaki ndani. Kikibaki ndani kinatengeneza bakteria, bakteria wanaosababisha kansa. Ni wabaya sana. Naomba usitumie shabu wala usifate mkumbo. Usitumie ugoro na usifate mkumbo. Dawa nzuri ni kutumia mgagani. Utwange mgagani, toa maji yake yale. Kisha toa maji ya mgagani, nenda katoe maji ya shubiri. Utomvu wa shubiri na utomvu wa mgagani changanya sehemu moja. Ukishachanganya sehemu moja, kanunue kitunguu saumu. Basi utakuwa unapaka asubuhi na jioni ule utomvu wake, afu kitunguu saumu utakuwa unajifukiza ule moshi wake. Yaani kitunguu saumu unakichukua, unakuwa unaweka vipunje viwili kwenye moto, ule moto ule mvuke unaotoka unajifukiza, unaingia ukeni. Ndani ya siku 7 bikra itakuwa imerudi, na ukishiriki na mwanaume tu basi inasababisha utoke damu. Asante kwa kunifuatilia.